Watafuteni hawa wanawake, kama ni wahanga basi watajua ameelekea wapi, na kama ni washirika wake basi watatuongoza kwake.
Kuna mtu namtafuta.
Kevi amemsikia Selina ni kama anapanga mipango fulani hivi. Mipango yenyewe ni kuhusiana na mtu ambaye anamtafuta. Kevi akauliza kwamba kuna mtu anamtafuta. Sasa hapo ndipo ambapo tulipoishia, na imani kubwa sana na hamu ya kuweza kufahamu kwamba ni kipi ambacho kinachokwenda kujili, hasa mipango ya Selina ni ipi. Basi nikujuze tu kwamba anayetafutwa hapo ni mtu mmoja tu ambaye ni Tom, ambaye utaelewa hapo mbeleni kwamba alifanya nini, alimfanya nini Selina, utazidi kuelewa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi nikuombe na nikusihi, hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe. Basi hapa ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, pia hakikisha unatuandikia hapo kwenye comment kwa upande wako kwamba hii movie unaionaje, lakini hadi hivi sasa matukio yaliyopo mengi. Kitu cha msingi ni kwamba hapa huwa nakufahamisha yale matukio ambayo yanajiri, pia nikikujuza ni kipi hasa kilichopo katika sini fulani hivi ambayo inayoendelea, hasa kuleta ladha murwa kabisa. Kumbuka movie hii inapatikana kupitia channel ya Don TV, lakini hapa Bongo Movie Network huwa tunazungumzia uchambuzi tu. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa mwanzoni kabisa, hasa kwa Tina, alikuwa alimuona Kevi akiwa na Selina, akasema kwamba yule ni malaya tu, kwa sababu hajui kinachoendelea. Sasa yeye anadhania Kevi ni malaya, lakini sasa ndo hivyo, ni kutokana na namna ambavyo mipango au mambo aliyotengenezewa basi ameweza kusababisha haya yote aweze kujiri. Lakini pia tuliweza kuona tukio la Maya akimfanyia Pipi, hii ikimaanisha kwamba kwa sasa hivi wameshakwisha kumchoka, wamemchoka kweli Pipi na hataki kabisa, na kuna namna ambayo anafikiria kabisa, ameona afikiria aone atumie hii njia ya kuweza kumtoa hapo Pipi, kwa sababu anaona ni kama rafiki ambaye si wa ukweli, kwa sababu kama anaweza kufanya mipango yake akadeti na mwanaume wake, basi pia anaelewa kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anavyomfanyia ambavyo sio kabisa, kwa sababu anaelewa mapenzi huwa ni hatari kina mwanaume. Sasa kaamua kumfanyia mchakato wa mpango mzima ambapo alijifanya kama vile kamsukuma, lengo tu kuweza kumuonyesha wazi kwamba amemchoka, yani hamtaki, ili kusudi hata yeye aweze kujifikiria na kuona kakosea. Kama atajielewa basi aweze kumwambia. Sasa hapo ndipo ambapo kwa upande mzima wa Pipi kaamua kumfuata Nelly, kaongea naye, lakini mwisho wa siku Nelly hataki pia kusikiliza stori zake kutokana na namna ambavyo hali halisi iliyopo kwa sasa, kwamba Nelly anawaza ni nini afanye. Kumbuka kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho kipo nyuma ya pazia, hasa katika upande wa ujauzito, lakini yote hiyo ni mipango kuweza kuhakikisha Maya anakuwa mbali kabisa na huyu hasa Pipi ambaye ni mtu ambaye wa kitofauti zaidi. Sasa Kevi kwa sasa kaamua pia hataki mazoea na huyo ambaye ni Selina, kwa sababu anaona ni kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, hasa kule kazini watu wamekuwa wakimuona kama vile anatoka naye, lakini pia wafanyakazi wale wanashangaa sana, hasa kwamba ni jamani mgeni hapa, lakini kaopoa mtoto tena bosi ambaye wote wanamuogopa hapo. Noma kweli kweli. Sasa hapo kazi ipo kina mwanaume. Sasa Kevi hataki kabisa hayo mambo, hataki mazoea, ndio maana anapambana kuweza kuhakikisha anakuwa tofauti kabisa na huu. Sasa issue nyingine ambayo imetokea ni issue nzima ya huyo ambaye ni Tina. Tina akafanya maamuzi ya kwamba sasa ameamua kuolewa na Tom. Sasa maamuzi hayo yamepelekewa sana, au sababu kubwa iliyosababisha maamuzi haya aweze kuyachukulia kama action, wanaita call to action, ni baada ya kuwaona Kevi akiwa na ule mpenzi wake. Kwa hivyo kaona atumie njia hii kama vile kuweza kulipiza kisasi, kitu ambacho kwa upande wake hajui nini ambacho kinachokwenda kumkuta, hajui nini ambacho kimechopangwa hasa kwa upande mzima wa huyu mwamba ambaye ni Tom. Tom ana mipango mingine kabisa. Tom anachotaka kukifanya hapa ni kwamba kupitia ndoa basi moja kwa moja, hata kama itakuwaje, basi itaonyesha nyaraka zile ni za mwanaume. Wanachotaka kufanya hapo ni kwamba wanataka waweze kutengeneza mpango, hata kama Tina ataenda mahakamani, bado hataweza kuzipata zile mali kwa sababu kutoka kuna nyaraka ambazo zinamtambulisha kwamba Tom ndio mume wake. Kwa hivyo hata kama ikitokea ameshinda kesi, lazima mali zitagawanywa pasu kwa pasu. Hiyo ndio mipango mizima ya Tina na Tom ambao wameipanga. Lakini tuliweza kuona kwa upande mzima wa Tina kamshtukia Mr. Tom, kaona kama vile anataka kumzunguka, ndio maana akamwambia ile pesa aweze kumtumia, kitu ambacho Tom hakutegemea kabisa. Nakumbuka kabisa alikuwa ameshapanga mipango ya kuweza kumdhulumu, lakini Amina ameonekana kama ni mtu mwenye akili sana. Hiyo ni kazi kubwa sana. Basi nikusihi endelea kuwa na sisi, hasa kwa kudondosha maoni yako hapo chini, kwa kubonyeza neno subscribe, ukituambia kwa upande wako ni kipi ambacho hasa maoni yako kwa upande wako binafsi. Lakini pia kitu kingine ambacho kipo kwa sasa hivi ni swala zima la Maya. Maya hataki kabisa, ameweza kumwambia hapo kwamba wanaondoka, wanahama, japokuwa sio mipango yao ya kuhama, ila tu ni ile trick ambayo wao wameamua kuweza kuifanya ili kusudi waweze kuhakikisha kwamba wanamuondoa tu hapo Pipi, kwa sababu ameonekana ni mtu mwenye tabia mbaya sana, hususan katika upande wa namna ambayo anavyofanya mambo yake hasa kwa sasa. Tukimalizia katika sini ya mwisho ni kwamba Selina anapiga simu. Kuna picha kwanza amepewa hapo hasa ya wadada, ya mdada mwenyewe, hao ni hao wadada wenyewe hao, mdada mwenyewe huyo ni Amina. Anataka aweze kuona, aweze kufuatilia, aweze kuhakikisha anamkamata Tom, kwa sababu Tom alimdhulumu mali zake nyingi sana. Kwa hivyo na ile siku aliweza kumuona. Kwa hivyo hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja akashajua anapoishi au alipo. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ipo na ni kibarua kizito kinoma noma. Hapo mambo ni moto kweli kweli. Sasa na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia hapo. Kevin anataka kuweza kujua hapo, atapata nafasi ya kuweza kusimuliwa story nzima ilivyokuwa na jinsi ilivyo. Lakini pia hii ni nafasi pia kwa Kevin kuwa makini sana na mipango ya hawa wanawake, kwa sababu anajua kabisa mipango ya wanawake hii huwa sio mizuri. Kumbuka Kevin ni mtu mwenye akili sana. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia, dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha tuandikie maoni yako, kisha bonyeza neno subscribe. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Je, maneno anayozungumza Pipi yana ukweli ndani yake kwamba Maya alikuwa na wazuga tu, kwamba alikuwa anaigiza jinsi ambavyo kwamba akasahau kumbukumbu? Je, kuna ukweli wote?
Lakini kama atakuwa amewadanganya hicho kitu, basi moja kwa moja hata ujauzito atakuwa kashawadanganya. Sasa kitu ambacho kilichomleta hapo Pipi ni kuweza kumfahamisha huyu ambaye ni Nelly kwamba hata ujauzito ni uongo, kitu ambacho ni balaa kinoma noma, kwa sababu kwa upande mzima wa Pipi yeye anamtaka Nelly waweze kudeti na waweze kuishi kwenye mahusiano na mwisho wa siku waweze kuoana. Lakini swala zima la ujauzito limemchanganya sana, na sasa hivi hataki kuamini kabisa, na anaona kama ni mchezo ambao umechezwa, na anaona ni kama ni mchezo ambao umechezwa tu. Kwa hivyo hataki kuamini au kukubaliana na kile ambacho kilichopo mbele yake. Basi nikualike moja kwa moja na hapa ndakufahamisha yote kwamba je, kama ni ukweli au sio ukweli. Moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikufahamishe kwamba hapa ni sehemu ya nyumbani kabisa. Tamthilia hii inarushwa kila baada ya siku tatu, siku tatu ndipo inaporushwa, lakini pia kwa sasa hivi mambo ni mazuri, imeshashutiwa vipande vingi sana. Kwa hivyo kila baada ya siku mbili itakuwa inaruka hewani. Kwa hivyo usiwe na shaka kabisa, usiwaze leo kesho inatoka. Channel movie hii inapatikana katika channel ya Donta TV, lakini hapa Bongo Movie Network sisi huwa tunazungumzia uchambuzi tu, sisi huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia hapa ni sehemu ambapo huwa nakufahamisha kile ambacho kinachojiri ili kusudi kuweza kuleta uhondo na ladha mulwa kabisa, lakini pia kwa karibu na wewe mtazamaji pale pindi ambapo movie inakuwa haijatoka, na kwa wale wote ambao wanakuwa wameitazama movie ile, basi huwa unakutana hapa kwa lengo zima la kuweza kuzungumza kile ambacho kinachokwenda kilichotokea. Sasa kama tulivyoona ni kwamba hapo mambo yamejili namna hiyo hapo, kwa namna ambayo kwa moja kwa moja kama mwanzoni kabisa kama tulivyoona kwamba tayari kwa upande mzima wa Tina ameweza kufukuzwa pale na ameweza kuondolewa pale. Sasa issue ni kwamba sehemu ambapo alipoenda kuomba msaada ni sehemu ambapo yani ni sawa mtu akuibie halafu akusaidie kutafuta hela. Hicho ndicho kitu ambacho alichokifanya Tom, kwamba wote wanashirikiana, lakini mwisho wa siku wanashirikiana pia kuwa pamoja. Sasa unajua kwa nini, sababu gani ambayo Tom ameamua kucheza nafasi kama hiyo kama mtu wa kuwapatia msaada? Kwa sababu anataka ajue mipango yao, kila wanachokifanya, ili kama wakiwaza kwenda mahakamani au kwenda polisi, basi wao wanajua. Hicho ndicho kitu ambacho wamechokifanya. Kwa hivyo Tom pia ni mmoja kati ya mpango wao ambao upo hapo. Sasa kitu cha kunoti ni kwamba wakati ambapo walipokuwa akiwaelezea Tom, wakati ambapo kwa upande mzima wa Tina alipomwambia kwamba ishu ya mkataba ule wa kwenda Kenya inakuwaje, akamwambia kwamba kila kitu kwa sasa kipo chini ya ofisi ya kampuni, kwa hivyo kipo chini ya Amina. Akataja Amina moja kwa moja, hii ikiashiria kwamba hapo ni kwamba basi kuna kitu ambacho anakifahamu au aidha wanashirikiana au huu mpango upo sawa. Yani kama vile nitapeli hapo, kiufupi alikuwa anataka kujichanganya kuropoka. Hiyo ndio leo dhana kamili ambayo ilikuwa imejili na imeweza kutokea, lakini mwisho wa siku hapo kimewalamba, kwa sababu walipo sehemu ni sehemu ambayo yani tuseme kama nilivyotoa mfano kwamba kawaibia mtu anakuibia pesa alafu anakusaidia kutafuta, kwamba aidha ndani labda unashangaa pesa huioni, alafu jamaa anakuja sana kuwa anatoa kitanda na ananyanyua godoro nini, lakini anajua kila kinachoendelea. Lakini mwisho wa siku anafanya hivyo kwa sababu tu ya kuweza kujua wewe utafanya mipango gani. Sasa ili umkamate, ukisema aliyeiba ile, ukisema labda mimi sipotezagi hela kizembe, nataka niende kwa mganga, hapo ndo utamuona anatetemeka, atakwambia mambo madogo tu haya, fanya mchakato tu wa harakati zingine, hela zenyewe zinapatikana. Hapo ndipo utakapojua kwamba hapo ni noma. Kwa mfano kuna tukio moja hivi la jamaa mmoja tulikuwa tupo kwenye disco umeona, halafu mwisho wa siku akamechomolewa simu na mtu ambaye hamfahamu. Sasa wakati tunazungumza disco limeisha, wakati tunarudi nyumbani, basi jamaa akamuuliza, kuna rafiki yetu pia akamwambia kwamba umeibiwa simu? Ndio. Hiyo simu password yake ilikuwa ni ipi? Hapo ndipo ambapo tulipojua kwamba hapa tupo na mwizi mwenyewe. Kwa hivyo huu ni moja kati ya mfano ambao upo pia katika hii tamthilia kwamba kawaibia halafu anawasaidia kutafuta au kuwapa msaada, kitu ambacho ni noma zaidi. Lakini pia swali lingine ambalo pia tumeweza lililopo, kumbuka kwa sasa hivi kuna sini tatu ambazo zinashirikiana, yani tunasema kuna mazingira matatu, kuna setting tatu ile kiutaalamu zaidi. Setting ya kwanza ni hii ya upande mzima wa Kelvin pamoja na Selina na upande wa kazini huku, lakini kwa upande wa setting nyingine ni upande mzima wa huku wa Ni huku kwa Tina, Amina, Tom pamoja na mama yake. Lakini setting ya mwisho ambayo ni ya tatu ni ile ya huko nyumbani huku kwa Pipi, Maya pamoja na yule ndugu yao pamoja na Nelly akiwemo humo ndani. Sasa pote kwa asilimia kubwa matukio yanazidi kupendeza na kunoga kweli kweli, hasa kwa upande mzima wa huku kwa Kevi. Na hapo mambo sio mabaya, tayari Selina anakaribia kukamilisha mipango yake ya kuweza kumpata moja kwa moja. Kumbuka mipango yake anataka aweze kumpata moja kwa moja, aweze kumpata Kevin kiurahisi tu, na ndio maana kaamua kumleta nyumbani kwake ili kusudi aweze kumfanyia na lengo zima aweze kusimama kama mke wake, ili kusudi aweze kuhakikisha kila mambo yanakuwa sawa, aweze kumpata Kevin kwa sababu katokea kumpenda na kaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo hali anayopitia ya nini ya misongo ya mawazo na nini, kwa hivyo ndio hivyo. Kwa wale ambao wanafuatilia hapa ni kwamba nilishawaambia kwamba Kevin atakuja hapo, na akisha kuja hapo kama tulivyoona tayari amefika hapo. Na Kevin akisha kuja hapo, basi kitakachofuata ni kwamba kuna siku moja Selina atatoka ndani anaenda chumbani kwake kisha kumtaka wafanye mapenzi, kitu ambacho kitakuwa noma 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 noma. Sasa mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Lakini sasa tunapokuja katika issue ya huku kina Pipi, mara kama kuna watu ambao hawajaelewa tukio lilikuwaje. Tukio lilikuwa hivi. Katika hatua iliyopita ni kwamba wakati Pipi ameenda kugombana na Nelly, hapo ndipo ambapo kwa upande mzima wa Maya alipokuja, na baada ya Maya kufika pale alichokifanya ni kuwafokea, lakini mwisho wa siku alilia sana, mwisho wa siku hakuongea sana, akawa amekimbia. Sasa wakati anakimbia ni kwamba ndo alipopata ajali, gari liliwagonga. Sasa pale ndio inasadikia kwamba amesahau kumbukumbu. Je, ni kweli anadanganya au inakuwaje? Ukiangalia maeneo aliyoumia huenda kukana ukweli kwamba kasahau kumbukumbu. Lakini pia kwa swala zima la mtoto na lenyewe pia linaweza likawa lina ukweli ndani yake, kwa sababu kama unavyojua ndo maana mambo yalikuwa hayo na alikuwa anataka ndoa. Kwa hivyo kama hii ni ya kweli, basi upande mzima wa Pipi hapo kimemlamba. Maya anakwenda kuenjoy na kufurahia kile ambacho alichokuwa anakitamani. Lakini pia hii itakuwa ni moja kati ya nguvu au msimamo ambao utafanya Nelly aweze kumpenda zaidi. Basi tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Je, maneno anayozungumza Pipi yana ukweli ndani yake kwamba Maya alikuwa na wazuga tu, kwamba alikuwa anaigiza jinsi ambavyo kwamba akasahau kumbukumbu? Je, kuna ukweli wote? Lakini kama atakuwa amewadanganya hicho kitu, basi moja kwa moja hata ujauzito atakuwa kashawadanganya. Sasa kitu ambacho kilichomleta hapo Pipi ni kuweza kumfahamisha huyo ambaye ni Nelly kwamba hata ujauzito ni uongo, kitu ambacho ni balaa kinoma noma, kwa sababu kwa upande mzima wa Pipi yeye anamtaka Nelly waweze kudeti na waweze kuishi kwenye mahusiano na mwisho wa siku waweze kuoana. Lakini swala zima la ujauzito limemchanganya sana, na sasa hivi hataki kuamini kabisa, na anaona kama ni mchezo ambao umechezwa na anaona ni kama ni mchezo ambao umechezwa tu. Kwa hivyo hataki kuamini au kukubaliana na kile ambacho kilichopo mbele yake. Basi nikualike moja kwa moja na hapa ndakufahamisha yote kwamba je, kama ni ukweli au sio ukweli. Moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusii na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikufahamishe kwamba hapa ni sehemu ya nyumbani kabisa. Tamthilia hii inarushwa kila baada ya siku tatu, siku tatu ndipo inaporushwa, lakini pia kwa sasa hivi mambo ni mazuri, imeshashutiwa vipande vingi sana. Kwa hivyo kila baada ya siku mbili itakuwa inaruka hewani. Kwa hivyo usiwe na shaka kabisa, usiwaze leo kesho inatoka. Channel movie hii inapatikana katika channel ya Donta TV, lakini hapa Bongo Movie Network sisi huwa tunazungumzia uchambuzi tu, sisi huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia hapa ni sehemu ambapo huwa nakufahamisha kile ambacho kinachojiri ili kusudi kuweza kuleta uhondo na ladha mulwa kabisa, lakini pia kwa karibu na wewe mtazamaji pale pindi ambapo movie inakuwa haijatoka, na kwa wale wote ambao wanakuwa wameitazama movie ile, basi huwa unakutana hapa kwa lengo zima la kuweza kuzungumza kile ambacho kinachokwenda kilichotokea. Sasa kama tulivyoona ni kwamba hapo mambo yamejili namna hiyo hapo, kwa namna ambayo kwa moja kwa moja kama mwanzoni kabisa kama tulivyoona kwamba tayari kwa upande mzima wa Tina ameweza kufukuzwa pale na ameweza kuondolewa pale. Sasa issue ni kwamba sehemu ambapo alipoenda kuomba msaada ni sehemu ambapo yani ni sawa mtu akuibie halafu akusaidie kutafuta hela.
Hicho ndicho kitu ambacho alichokifanya Tom, kwamba wote wanashirikiana, lakini mwisho wa siku wanashirikiana pia kuwa pamoja. Sasa unajua kwa nini, sababu gani ambayo Tom ameamua kucheza nafasi kama hiyo kama mtu wa kuwapatia msaada? Kwa sababu anataka ajue mipango yao, kila wanachokifanya, ili kama wakiwaza kwenda mahakamani au kwenda polisi, basi wao wanajua. Hicho ndicho kitu ambacho wamechokifanya. Kwa hivyo Tom pia ni mmoja kati ya mpango wao ambao upo hapo. Sasa kitu cha kunoti ni kwamba wakati ambapo walipokuwa akiwaelezea Tom, wakati ambapo kwa upande mzima wa Tina alipomwambia kwamba ishu ya mkataba ule wa kwenda Kenya inakuwaje.